Karibu kwenye hii channel yangu ya YouTube. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninakukaribisha sana. Kama we ni mgeni, please follow, feel free. Na kama we ni mwenyeji, please, I thank you. Ninakushukuru sana kwa kutii sauti ya Mungu na kunifata. Please msisahau kunisupport by subscribing. But before niende mbali, ningependa kuongea hiki tu. Wajua wakati wa recording kuna majaribu mengi, so unapata simu kama izimi ina hang yenyewe, kama ihang yenyewe kuna tu yani vile vitu vitafanya nitachanganyikiwa ama nitachanganya vitu. So hiyo ndio challenge niko nayo, lakini Mungu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, huwa ukimuita anakusaidia kwa mambo yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So any challenge yenye unaona, any confusion yenye unaona kwa hii video zangu, usipanic. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inakuanga hivyo, ni majaribu, but kuna siku Mungu atanitoa. Hizi ni maroho. Alafu pia falme za giza huwa hazipendi ukifanya kazi ya Mungu. So kuna confusions, unaweza jishtukia hata umeongea maneno sio, ama kuna repetition. Everything comes with its effect. Unaona, inakuja na madhara yake. So without further ado, nitaomba tu nimkaribishe Roho Mtakatifu, Mungu mkuu aweze kutawala kwa maombi mafupi. Bwana Yesu uishie uketie mahali pa juu sana, mahali pa siri katika kiti chako cha enzi. Ninalihimidi jina lako, ninalibariki. Hakika nimeuona mkono wako, hakika nimekuona ukitenda. Baba, ninakukaribisha wakati huu na masaa haya. Baba, fufuka ndani yangu, tumia kinywa changu kueneza injili hii. Tumia kinywa changu kufunua mafunuo yaliyo sirini. Adui ninamtia upofu na utelezi. Anapojaribu kuja akaangamie, asipate kuona. Mbele yake kukawe giza na utelezi. Ninateka wakuu wa anga, kazi zao naziharibu, vizuizi vyovyote naviharibu kwa jina lako. Baba, wacha hii kazi yako ikakuwe njema kwa utukufu wako, na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. So kuna mafunuo ambayo ninasema tu huwa ni masomo tena, maana kitu kigeni kikija unajifunza kutoka hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anatuambia katika Yeremia 33 mstari wa 3, tumuite naye atatuitikia, atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeye ndiye Mungu mwenye hekima, siri zote na maarifa. So nitasoma Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 26. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Mungu anatuambia hakuna neno lililo sirini ambalo hatatuletea likawa wazi, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Hakuna neno lolote ambalo limejificha. Hata mambo ambayo yanafanyika kuzimu yote Mungu anayaleta wazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niwaambialo ninyi katika giza. Analotuambia katika giza, yani anatuonyesha mambo yaliyo sirini ya falme hizo za zingine za giza. Liseme katika nuru, anasema tuseme katika nuru, tusije tukaficha. Na msikialo kwa siri, tunasikia kwa siri, maana Roho Mtakatifu hutuongelesha kwa masikio yetu ya ndani na anatuonyesha mambo kwa macho ya ndani. Bwana Yesu Kristo, macho ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lihubirini juu ya nyumba, tuhubiri. Msiwaogope wauao mwili, wale wakuu wa giza wasiweze kuiua na roho, hawawezi kuwa na roho, hawawezi kuua roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Huyo ni Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So one on one nitaenda kwa mafunuo ya leo. Aya, bidhaa kutoka kuzimu. Jinsi nilivyowaambia, kuna watu hawa wamesaini mikataba na kuzimu. Bidhaa zinatoka kuzimu. Unaona verses si brand poa, ni brand kubwa sana. Na nita insist maana kila kitu sahi ninaona huyu mdudu kwa vyombo, kwa mapazia, kwa mashuka, kwa viatu, yani yamewekwa kwa nguo ambazo tunavaa. Pia za mtumba, unaona mtumba ni second hand lakini si manguo mazuri. Maana hizi ni nguo ambazo zimenunuliwa kwa hizi kampuni kubwa kubwa, na alafu wakishatumia wale wenzetu wanaleta huku Afrika ziuzwe as second hand. So wanazikarabati jinsi wao wanavyojua, alafu zinaletwa huku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona hiyo alama, hiyo alama sio mzuri. Kuna madera ambayo yako na haya maua. Usipomuona mwenyewe ule mdudu ambaye ni pepo muungu, utaona hii alama. Mkuwe makini, maana nguo nyingi nimeona zimewekwa hizi alama. Hii hiyo, unaona hiyo alama, hiyo alama ni ya Versus. Huyo ni muungu pepo. Haya, ingine ndio hii, hiyo chain mwaso. Ukiangalia madera yako hivyo, nguo nyingi saa hizi zinatengenezwa zikiwa na hii alama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio huyo. So nitaenda kwa vyombo vya jikoni na nitaanza na glasses. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona sasa glasses, pia kuwa makini na glasses. Unaona hii glass vile iko. Hii glass ina alama ya shetani pale, iko na nembo ya kutoka kuzimu, vile ule mnyama au anakaa. Hiyo sasa alama hiyo glass imebeba alama ya Baphomet, yule shetani mwenyewe ndio hiyo hapo. Haya, ndio hii glass ingine, huu ni muungu. Hizi ni vitu ambazo unaona hata hii ukiangalia vizuri iko na maalama ambayo sio ni ya kuzimu. Kama uko na hizi vitu ni za njia za mojawapo za kuingiza pepo kwa nyumba yako, viondoe, ondoeni miungu yote mkaiteketeze. Maashera, Kumbukumbu la Torati linatuambia hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naona hii ingine fuvu kwa glass. So kuna wengine hawajui vitu kama hivi. So ukileta elimu kama hii ama siri kama hizi, hakika unafungua watu wengi macho na pia watu wanaokoka na kupata maarifa kupitia vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingine ndio hii, unaona hii vile imepambwa hivyo, na hizi alama sio mzuri, ni za miungu hizi. Ukiangalia vizuri hizi alama sio, ni za miungu. So ingine ndio hii, ni glass, lakini unaona fuvu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Muondoe miungu yote kwa nyumba zenu. Shetani anapotukosa mahali pengine, so analeta pia kwa vyombo. Mkuwe makini na vitu ambavyo mnanunua, hata makatuni kwa vyombo vya watoto. Ukipata katuni amechorwa kwa vyombo, vikombe, nini, kuwa makini sana na hivi vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia kwa umakini sana. Hizi ni siri ambazo Mungu anatuambia katika Mathayo 10 hapo kuanzia mstari wa 26. Tuziache, anatufunulia na sisi yafaa tuweke kwa nuru, tuyaweke wazi, tusifiche mambo yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiyo ni dragon kwa glass, hiyo ni mkono kama mifupa ya mkono ya mtu kwa glass. So unapata tu mtu na akili zake timamu ameweka vyombo kama hivi. So ndio nilikuwa nakwambia hizi brand kubwa kubwa ziko na mapanzia yake, ziko na kila kitu like vyombo, unapata pia viatu, unapata mashuka, unapata yani kila almost kila bidhaa. Unaona hizi brand kubwa kubwa, hata maperfume unapata, mafuta, lotion, si mafuta ya kujiosha nayo, mafuta ya kujipaka, I mean sabuni ya kujiosha. Hizi vitu ziko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuweni makini sana sana na hizi bidhaa. Unaona hiyo sahani ni versus. Sasa hizo maua ndio hizi. Ukuwe makini nazo, uziangalie kwa makini maana zimetokelezea. Ndio fashion sahi ambayo ina trend, huyu versus. Na huyu ni muungu, hili ni pepo. Haya, vingine ndio hivi vyombo, unaona vile vimekaa, hiyo alama sio nzuri. Uiangalie kwa makini ili hata ukiona nguo ama vitu vingine viko na hii viatu usikurupukie kuendea, mpendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huu ni muungu. Hii jaa Huu ni muungu, miungu. Usiweke vitu kama hizi kwa nyumba yako. Hii ni njia mojawapo ya kuingiza mapepo, na unaona mapepo wenyewe ndio hawa kwa hii bidhaa. So ikifika usiku unapata vitu vimekusumbua, umeota ndoto unakimbizwa, ndoto mbaya, unalala na watu usingizini, yaani vitu za kutisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Madhara yake nayo ndio hiyo, utaanza familia ni mikosi, kupoteza mali, visirani, kutoelewana. Yaani hata vinaweza kufanya ukakuwa divorced, yani ukakuwa mnapeana talaka. Yani hizi vitu zinapoingia kwa familia, na unaona zile alama pale juu ni alama za nyoka. So huyu ni shetani mwenyewe. Huyu utakuwa umeingiza shetani kwa nyumba yako. Unaona hii sahani ni Versace bado. Unaona hizi bidhaa si nzuri, hizi ni brand kubwa kubwa ambazo zimesaini mikataba, zinatoa vitu zake kuzimu, zinaleta huku. Unanunua, unaweka Mungu kwa nyumba, unaweka vitu ambavyo vitakudhuru mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Fungukeni macho. So hiyo ni alama ya shetani, ndio hiyo hiyo yenye inawekwa kwa vitu na nyinyi mnachukua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia information nyingine ni kuhusu hizi nguo za harusi, gowns. Unaona hii nguo ukiangalia cartoons mostly, ukitaka kujua kuwa kitu si cha Mungu, angalia cartoon mostly, mpendwa. Fuatilia hizo vitu. Unapata kuna mastyle zingine zinachukuliwa kule. Yaani hizo vitu vile zinaishi hivyo ama zinaonyeshwa hivyo, hizo vitu zote zinatoka kuzimu. So hii ni nguo ambayo ni fashion ya malikia wa kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usivae nguo kama hizi, viatu kama hizi, ni miungu. Kiatu ambacho kimetoka kuzimu ni ghali. Maanake pale pia Timotheo, tukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2, vitu za thamani. So hizi ni vitu za bei ambazo zinakuja kukukosti. Unaona hiyo? Vitu za thamani, bei. Unapata mtu amevaa gauni kama hizi kwa sababu ya harusi, umeacha mgongo wazi, uko uchi katika ulimwengu wa rohoni. Hizi ni nguo kutoka kwa shetani. Hata ukiwa na harusi, hii ni fashion ama design ya malkia wa kuzimu bado, ule malkia wa baharini anayeshughulika na mapambo na vitu vya fashion. Kiatu kama hicho ni cha falme ya giza. Unaona kuna mapambo, kuna hizi vitu za kimila, traditions, traditionals. So kitu kama hicho ukivaa kina madhara yake katika ulimwengu huu. Unaona nguo kama hii ya butterfly, na pia kuna masidiria ama bra zingine zinakuja na mapambo tayari ambazo nimewakataza. Nguo za ndani pia angalia kwa makini. Angalia kwa makini usije ukadhurika. Nguo kama hii, fashions ambazo zinatoka kuzimu, usivae vitu kama hizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiyo Gucci ndio hii. Gucci imeleta pia kila kitu chake, mpaka kwa vyakula. Unaona sasa hii ni cake imetengenezwa na hiyo nani ya Gucci. Na niliwaambia pia kuweni makini na madera. Hii Gucci ukiona yani hiyo kala ya manjano halafu nyekundu, zinakuja hivyo. Manjano na nyekundu katika bidhaa usinunue. Hiyo ni brand ambayo imesaini mkataba na kuzimu. So viatu zao pia ndio hizi. Wako na kila kitu, unapata pia vyombo viko hivyo. Unapata kama ni macurtains ama pazia zimewekwa hivyo, mashuka ziko hivyo, macarpets, mazulia yako hivyo. So kila kitu wanaiweka nembo yao, wanaiweka hiyo nembo yao. So tukue makini sana na product. Unaona Gucci cakes wanatengeneza kila kitu kwa hizo vitu zao. Shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja, anataka anajisi hata watakatifu. Itafika wakati kila kitu kitakuwa na hizi nembo, na hizi signs za kuzimu, vyote vyote. So tuombe tu Mungu atuepushe na vitu kama hizi, atupe maarifa na hekima, atupe macho ya rohoni, atupe masikio ya rohoni, tuweze kumsikia na tuweze kuona vilivyo sirini. Bwana Yesu Kristo asifiwe, kama anavyonena kwa neno lake.
So wacha niishie hapo, mengine na mengine yataendelea kufata. Ubarikiwe please, na kukumbusha tena usisahau kusubscribe na kulike. Hata kama ni swali unataka kuuliza, you are free, uko free kuuliza, maana hatukosi kusoma na kusoma kunaendelea mpaka tufe, yani mwili wetu uharibike, ndio tutakoma kusoma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen, amen. Barikiwa sana.